Leo napenda kuzungumzia mambo ya msingi ambayo yanaweza yakakuokolea muda kama wewe ni mtu wa IT au developer, hasa ma developers au ma engineer au watu wengi ambao wanapenda kutumia kompyuta muda mrefu, aidha kwa kuandika maandishi, kwa kuandika labda vitabu au kuandika kufanya code, lakini sana sana ina focus watu ambao wanaandika programs. Jambo la kwanza kabisa ni fix terminal. Namaanisha nini? Ukinunua kompyuta mpya kama hii ya Macintosh, hapa niko kwenye desktop, ni kwamba ukinunua kompyuta kama hii, basically terminal inayokuja nayo ni default terminal ambayo ni hii hapa. Sasa hii terminal inakuwezesha kufanya kila kitu ambacho unajijua kwenye terminal. Unaweza ukasema ukaandika maandishi, unaona bwana, labda ukaping, unaona. Sasa kwa kifupi ni terminal ya kawaida. Tatizo liko wapi sasa? Tatizo ni kwamba nikitaka kufungua terminal ya pili, nikifungua terminal ya pili hii, ni kwamba naweza nikafanya task nyingine, labda huku nafanya ping na run ping, na alafu huku labda nataka niandike file, labda natumia Vim, naanza kuandika. Sasa issue moja na hii terminal ni kwamba nikiwa na hizi kama 10 hivi, ina maana zitakuwa ni mpya, ziko 10 hivi, unaona. Sasa kuna navigate, nikisema kuna navigate namaanisha kutoka kwenye terminal hii kwenda kwenye terminal hii inakuwa ni shida, kwa sababu inabidi kila saa nishike mouse. Nishike mouse niende huku, nitafute hii iko wapi, nitafute hii iko wapi. Nadhani umeanza kuona tatizo fulani. Mfano ile terminal nyingine ile nyingine sijui iko wapi, hii nyingine sijui iko wapi. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo unakuta kwamba inakupotezea muda mwingi wewe kumove hivyo. Hiyo move unaweza usizione, kama ni kutafuta terminal moja inaweza ikawa inakuchukua sekunde 30. Hebu izidishe hii kwa siku, alafu zidisha kwa mwaka na zidisha kwa miaka ambayo labda unaandika kodi kwa miaka 20. Utajikuta kwamba labda kuna karibu mwaka mmoja unapotea kwa kufanya navigation tu hivi. Sasa tatizo hili lazima ulichukulie kwamba ni serious, alafu ulifix. Unalifix vipi hili? Kwanza terminal inayokuja na hii Mac sio terminal nzuri. Ni terminal ambayo iko general purpose kwa kutumia, lakini kuna terminal zingine ambazo ni nzuri sana. Utafanyaje sasa ili kupata terminal nzuri? Terminal nzuri, sorry. Terminal nzuri mfano unaweza ukainstall X window, nitaelezea siku nyingine, lakini kwa sasa hivi ni kwamba X Windows unaweza ukainstall terminal ambazo zinatoka kwenye Linux operating system zingine kule kwenye distro mbalimbali. Unaweza ukainstall kama kuna Tmux, kuna Terminator, sijui kuna Fluxbox, inategemeana na aina ya terminal ambayo unataka. Sasa ngoja nikuonyeshe terminal ambayo ni lightweight, inatokana na X Windows. X Windows ni kama engine na sasa hii ni terminal kama unavyoiona hapa. Kwanza ni nzuri, inaonekana iko vizuri yani. Rangi zimekaa safi, inaonekana of course kasa ndio iko hapa, nimeicustomize, inaonyesha tarehe, sio muda, kila kitu. Ina background wallpaper kama hii, unaona? Hii background of course ni nani au ni KGB, KGB, nembo ya KGB. Hapa imeandikwa Gariache Serse, Chisti Ruk, Holadna Galava. Of course achana na lakini kwa kifupi ni kwamba unaweza ukaset background. Sasa kuset background na kuifanya terminal nzuri sio point. Point ni kwamba kusolve tatizo la kwanza ambalo ni navigation. Naweza inanisaidia vipi kunavigate? Hii hapa mfano nimefungua terminal A, labda nafanya ping, alafu terminal nyingine hii hapa nafanya labda ls na ls mafaili CD. Labda terminal hii labda na kama nilivyokuwa nafanya kule, labda nimefungua Vim. Sasa naweza nikawa na move kati ya terminal hii na terminal hii bila kutumia mouse. Naweza nikaconfigure keystrokes ambayo kama mfano hapa nabonyeza option na K na navigate kati ya terminal A na terminal B. Kwa hiyo tatizo la navigation linakuwa kama limesolvika. Sasa nikiwa na hizi 10 naweza nikafungua pia zikapile, unaona zikawa tofauti tofauti. Alafu pia naweza nikamove kati ya moja na nyingine. Mfano hapa nikasema labda ping google.com, unaona, alafu hii nyingine huku labda ndio na ls mafaili, au sorry, unaona na ls mafaili si vitu gani. Kwa hiyo unajikuta kwamba tatizo la navigation limesolviwa. Nikitaka kuja hapa naweza nikastopisha nikaanza kufanya mambo mengine. Nikitaka kuja huku naye nafanya vitu vingine. Sasa Kwa hiyo utajikuta kwamba umeokoa miaka katika maisha yako ya kutumia terminals kwa muda mrefu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo utakuwa umelisolve. Issue nyingine ambayo terminal hii inaweza kukusaidia kusolve ni chukulia kwamba nakupa mfano. Ngoja nizipunguze, zinaona ziko nyingi sana. Chukulia unataka kusoma kitabu. Twende kwenye okay. Ngoja tu exit na hii. Sasa hapa niko kwenye desktop. Yeah. Reading now star.pdf. Nataka niangalie mafaili ya PDF. Nataka nifungue na niweze kusoma. Sasa nikisema nikifungua labda kitabu cha PHP hiki hapa. Unaona? Nakifungua kitabu cha PHP hiki hapa. Ukiangalia vizuri terminal zangu bado zote zipo, kwamba terminal hii ipo na kitabu na nani hii ipo. Naweza nikasoma PDF hapa. Kwa hiyo PDF hapa nabonyeza herufi F ambayo ni kuzoom tu full screen. Naweza nikazoom kwa plus na minus, naweza nikamove kama kawaida kwa kutumia space, nikazoom nikawa nasoma. Alafu huku naendelea, terminal zangu ziko kama kawaida. Nikija hapa, chukulia kitabu hiki ni cha technical, nataka nijaribu baadhi ya command. Sina haja ya kuitafuta mouse kwenda sehemu moja na nyingine. Sasa hii ni real power ambayo kwa kifupi huwezi kuipata kwenye baadhi ya mazingira yani. Ukitaka kujua kwamba hii ni power, ukiwa kwa kawaida mtu anafungua, ngoja tufungue desktop, alafu issues, alafu reading. Kuna kitabu hiki kinaitwa, tulichokifungua sasa hivi kinaitwa PHP, hiki hapa, PHP Development and MongoDB sio nini. Kitabu chenyewe hiki hapa. PHP kwa P hiki hapa. Sasa kwa hali ya kawaida maana yake ningekuwa nimefungua PHP kitabu kama hivi, alafu nimefungua na terminal inayokuja na default na Macintosh ambaye ni hii hapa. Sasa kinachofanyika ni kwamba mtu ana resize hivi, ana resize hii hivi, alafu ana resize na hii hivi, alafu anaanza kujaribu jaribu sasa labda command zile zina run vipi. Sasa movement anakuwa tatizo la movement hajalisolve kwa sababu inabidi kila wakati awe ana navigate hivi. Sasa ukiwa na terminal 10 zimefunguka hivi unafanyaje? Kwa hiyo unajikuta kwamba hii ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi efficiently, unaona kabisa kwamba terminal hizi ziko side by side. Naweza nikaangalia terminal hii nikarun bila kuinterfere na nyingine. Issue nyingine kubwa hasa katika tukiondoa navigation ni layout. Mfano hizi terminal inakusaidia kuja na layout tofauti tofauti. Mfano kama ukiangalia vizuri hapo unakuta kwamba nina terminal upande wa kushoto, labda huku tu na run command ya ping google.com, alafu hii labda tufanye ls. Umeona? Sasa unajikuta kwamba nataka labda hii ya terminal ya huku ya kulia hii hapa iwe kubwa. Sasa kuwa kubwa naifanyaje? Unaona, inakuwa rahisi tu kuresize hivi kwa kutumia keystrokes. Rahisi kuresize, rahisi kuifanya ndogo, rahisi kuifanya kubwa. Alafu pili naweza nika flip, nikataka hii kaenda kushoto, hii nyingine kaja kulia. Mimi nabonyeza tu keystroke mbili tatu inakuja huku. Ni namna gani jinsi ya kufanya hivi hizi configurations, hiyo itakuwa ni somo lingine, lakini jambo la kwanza ambalo nilikuwa nataka kuelezea hasa ni kuokoa muda wako kama developer. Jambo la kwanza hasa ni fix tatizo kubwa la navigation katika kutumia tools kama terminals na kitu kingine. Issue ingine hasa hii terminal inakupa faida ya layout. Layout ni kwamba unaweza ukawa na different layout. Nakataka labda hii terminal hii iwe chini, unaona, au iwe juu. Kwa hiyo unajikuta kwamba hii iko juu, naweza nikafanya vitu vingine, alafu zile zingine nazicondense ziko chini tu, zinaniachia space. Kwa hiyo space inakuwa naitumia kila pixel haipotei hapa hata moja. Nikataka labda nibadilishe hii niliyofanya ping iende juu, naweza nikaiflip tu kila wakati nikafanya tu hivi. Kwa unajikuta kwamba hii ni power ambayo mara nyingi unaiona kwenye movie maybe, sijui, lakini kiuhalisia unaweza ukafanya vitu kama hivi. Yep. Kwa kujifunza zaidi pamoja na kupata maarifa mbalimbali, hakikisha una subscribe katika hii channel. Sasa hivi tumeamua kuwa effective katika channel yetu hii kwa ajili ya kushare trick mbalimbali. Kama wewe ni system admin, developer au ndio kwanza unaanza kujifunza computer systems na vitu mbalimbali, utapata maarifa mbalimbali kutokana na experience tulionayo katika kazi hii. Karibu sana, bonyeza subscribe, Na pia wakaribishe marafiki.